Amjambo tena nyinyi ambao mnaendelea kufuata Isheja TV, mnatufuata Goma na katika manchi jirani kama Uganda, Burundi, Rwanda, Kenya na Marekani, Canada na France, Angleterre na Belgique na Australia na katika manchi nyingine. Leo tunakuja na habari nyingine ambayo mji wa Goma kwa sasa imekumbwa na ajali mbalimbali ambazo zinapelekea watu wengi kufariki kila siku, na tarehe ya 14 Aprili mwaka huu watu zaidi ya 8 wamefariki katika mji wa Goma kufuatana na maajali mbalimbali katika mji wa Goma. Shirika la raia ya kata Mugunga ambapo watu 6 walifariki kwenye barabara Goma Sake ukielekea mtaani Masisi inatahadharisha kwa jambo hilo na kuomba viongozi wa polisi kufuatilia hii jambo hii kwa makini. Nawalika kumsikiliza Christian Kalamu akiwa president wa shirika la raia ya Mugunga. Jambo, unaweza jitambulisha?
Jambo bwana mpasha habari. Mimi ni Christian Kalamo Balume nikiwa kiongozi wa shirika la rahia ndani ya kata la Mugunga.
Christian, unakuwa kiongozi wa shirika la raia kata Mugunga, na kwa sasa habari gani ambayo inapatikana katika eneo yako?
Ni jambo la huzuni sana bwana mpasha habari kuona kila siku tunakuwa tukitetea, tukisema, tukialerte juu ya makaa ya ma accident ndani ya mji wa Goma, hasa ndani ya kata la Mugunga, lakini inaonekana kwamba viongozi ambao wanahusika na hiyo swali hawatuhangaiki bwana mpasha habari. Tunakuwa tukiwalilia kila siku wa gouvernement ama ba autorité yetu ya ville de Goma bakutujie msaada, parce que ba instruire batu ya benye bako chargé, batu ya PCR, batu ya CNPR, mais on se demande est-ce que banatusikiaka ou pas bwana mpasha habari. Voilà, moins de 48 heures, moins de 48, de 48 heures, s'il vous plaît, au moins 8 morts de la ville de Goma causés par ma accident de circulation routière. À Mugunga, vers 9h47 minutes, Fuso inafanya accident pamoja na TX, voiture ya TX. Balikuwa banaenda bote njia ya Masisi. Wanapofika Mugunga mu avenue Lushagala, TX akapenda adouble Fuso. Mbele yake kulikuwa voiture inatoka ngambo ya Sake. Alikosa iska apigana na voiture, akawaza iko nasegemea kufuso mwile ma excès de vitesse, na yeye na Fuso ikageuka pineza ya kuwa yulu, Fuso ikalalia wale wa passager, na hapo hapo six personnes wajekufa bwana mpasha habari. Ni mambo ambayo tuweze kuyamazia hiyo.
Wewe anataka société civile, jambo hiyo ya maaksida katika hiyo eneo ya mji wa Goma inatokana na nini na mnadhani ni kipi?
Bwana mpasha habari, chanjo ya hiyo maaccident yote iko vitu tatu. Ya kwanza kuko kitu banaita excès de vitesse, mwendo wa mbio. Donc banawaza gisi wanaanza kutembezea mumanjenya mkwake batu, njo vile wataona tembezea mu ville de Goma, hasa mkata na Mugunga. Jambo ya pili iko ulevi. Mtu akishalewa anaingia kuvola, tuko tunaviona pa Goma. Mtu yo kuvola iko kuvola na kipande kuna ni kukebine yake. Na wakati atafika kwenye roulage iko, ye ni rapport tu kama 1000 francs, 2000 francs. Wanaacha mtu anapita or ye wote ananuka pombe. Na ya ine hakuna control ya washoferi. Kwa kuta shoferi ajifunzia gari mu quartier, kesho anaingia kuvola, hana hata document moja, na cha kushangaza atafanya umwe hii na nini, hana hata permis. Na anapita kwa PCR, anapata tu raporo, yeye anajipitia. Na ingine ambayo inahuzunikisha watu ya mwisho kwetu sisi Mugunga, hakuna hata signe ya circulation routière moja bwana Pashabari. Ni kwamba ba autorité wanakuwa kama vile wanaona wakaji wa Mugunga hawana droit sécurité routière.
Bwana Christian, hii aksida ambayo inakuwa Mugunga haiko ya mara kwanza. Tulisikia na usiku kuna mama ambao aligonga.
Ndio kuna mama ambao aligongwa kusotraki hapo hapo hakufa na gari ya hivi matanke ya maji yenye tu tunakatala vraiment une grande ville sawa Goma. Tungali tunatumikisha magari moya hivi, on ne contrôle, on sait pas comment est-ce que les matanke zinasukuliwaka, mais gouvernement devant macho yao banaitika maji inakuya vile watu wanaikonsome bwana mpasha habari. Leo Mugunga, leo Virunga. Nous, ça doit nous dire quoi? Gouvernement ikamate ma disposition kubale batu. Mais aussi nous voulons demander kubatu ya PCR, police de circulation routière, baache hiyo matabia ya kukimbilia ile maraporo ma 2000 francs, maraporo ma 5000 francs. Na mtu ni mlevi kuvola, anakupatia raporo ya 2000 francs, unamwacha, hana hata document moja na gari haina document. Voilà, il y a risque aussi les mêmes chauffeurs ba ville batungizie sécurité mji wa Goma.
Parce qu'ils sont non contrôlés.
Bwana Christian, kwa hiyo accident ambayo unasema watu sita walikuwa walifariki, watu wangapi waliweza kujeruhiwa?
Bwana mpasha habari, kulikufa watu wa mama tano na mtoto mmoja wa umri wa mwaka moja au miezi fulani hapa ambayo walikufa, njoo mtu wa sita donc, na kulikuwa six personnes benye baliumia na trois njo baliumia nguvu sana. Bwana mpasha habari, ni mambo ya kutuzunikisha sisi kama vile shirika la raia kwa tukilalamia kila siku kwa hiyo swali, bwana mpasha habari.
Bwana Christian, nyinyi mnakuwa wanaharakati wa shirika la raia ya mji wa Goma na tunajua kama meya ametia mipango mbalimbali kwa kureglementer hiyo jambo. Kwa nini kama na hiyo accident tena zinaanza onekana katika mji wa Goma na sasa huko kwenu?
Bwana mpasha habari, ni kwamba meya wa mji atusaidia kwa hiyo vitu ya kurégler ma situation ilikuwa mu cadre sécuritaire juu ya kupata amani. Alisema eti magari yote pakale macouleur ya jaune. Bonne initiative. Mais est-ce que zile magari ziko contrôlées? Même les bandits banaweza kuvifanya parce que hakuna contrôle ku niveau nini ya hiyo au viongozi ambao wanahusika na contrôle, kucontrôler hiyo magari, na hapo mabandia wanaweza kutia marangi. Tunachoomba ni ma surveillance, ma contrôle ziko vraiment pure et technique ili hiyo macas ya ma accident zipunguke. Il y a des véhicules qui ne sont même pas autorisés kutembea muvile saa Goma. Vous autorisez na gari, moi on ne sait pas. Bwana mpasha habari, ni mambo ya kuhuzunikisha sana. Sisi tuko na uchungu ndani ya moyo wetu, sisi kama vile shirika la raia, sisi kama vile population ya Mugunga, parce que kwetu njo vile biko sana. Pourquoi ça? Pourquoi ba autorité kamata ba mesure fulani? Nous chaque fois on alerte. Est-ce que wanasikiaka ama habasikiaki? Huu Mugunga ni pas parmi les quartiers qui forment la ville de Goma. Batuambie wazi.
Bwana Christian, sasa kwa hiyo jambo ya uliweza kusemelea, kuna swala ambayo inasumbua wakaaji wa eneo hiyo ya Mugunga, hiyo magari ambayo zinashota, wanasema vishota. Nyinyi mnadhani kwa hiyo jambo suluhisho ni nini?
Bwana mpasha habari, Goma iko ndani ya province ya Nord Kivu. Province ya Nord Kivu iko ndani ya pays kubwa tajiri kama République Démocratique du Congo. On n'a pas droit kutumikisha mai ya buchafu devant macho ya autorité benye haibambie kitu. Bwana mpasha habari, tunauzisha mai ma pays étranger, tunauzisha courant ma pays étranger. Kwa hiyo lakini sisi wenyeji hatubénéficie kwa hiyo mai, hatubénéficie kwa ile courant. Voilà même ma insécurité ziko zinakuya kuya mwile masasi. Maintenant wakati peut-être les chargés wa kutuletea hiyo mai wameshindwa, ndo wanaruhusu hiyo magari. Kuko na magari yakuandikiwa Régie des eaux iko inausha mai mubitanke. Bon, ça va, eh bien, tutakuwa na espoir que tutapataka mai nzuri kwenye na Régie des eaux iko nausha mai mumatanki ya magari. Lord tuko tunaomba kitu mmoja, tunaweza kuomba gouvernement, kama unakuta we chef fulani, par exemple je prends l'exemple ya ministre wa énergie peut-être, unakuta SNEL haifike ku niveau ya kupana moto ya umeme na ule DG unaendelea kumwacha pale kwa ile courant, bwana mpasha habari, manake na wewe naye muko munagabulaka peut-être, bwana mpasha habari. Mais si une fois on prenait des mesures contre bale ba responsable ya ma Régie des eaux, bale ba responsable ya ma SNEL, tutapata maji, lakini paske hawafike ku niveau ya kutupatia sisi maji, sisi wakaji wa kata la Mugunga, ville ya Goma, Nord Kivu, ndio wanaruhusu hiyo magari vinaweza kufanya maajali na kutuwia communauté. Bwana mpasha habari, mambo ya huzuni sana.
Bwana Christian, kwa swala ya maaccident, nyinyi mnadhani suluhisho ni nini na pendekezo yenu kwa viongozi wa mji wa Goma?
Tuna pendekezo fulani fulani ambazo zitatuletea suluhisho kwa hiyo maajali. Ya kwanza, ningaliki na lalamikia watu wa PCR, police de circulation routière, waache hiyo matabia ya ukamata ile ma 2000 francs comme rapport, ma 1000 francs, je ne sais pas quoi, ma 5000 francs, wakamate kazi ambayo iliitwa kufanya. C'est interdit. Fuso gisi ilikuwa sasa ile inaunga Mugunga leo tena utie batu yulu na inapita kumacho ya PCR. Bwana mpasha habari, tunaomba police de circulation routière ikamate mamesures juu ya hiyo magari. Na ya pili, mimi naweza kuomba viongozi wetu wa mji wa Goma, si mzuri, nimejifunza gari mu quartier, hata document moya sina, hata brevet de formation sina, je suis autorisé, mi naanza kutumika mu barabara et quand on me demande document ndapana 2000 francs, on me laisse. Hakuna sécurité routière.
Donc tutaomba wa PCR wafanye kazi ambayo iliitwa, ambayo iliwatuma. CNPR chargé na kutia masigne de circulation routière. A Mugunga hakuna hata moja, bwana mpasha habari. Njoo nakutaka bale bandugu yetu kutoka masina mamoto. Donc banatembeza gisi banapenda. Hakuna donc hata code moi routière hawana mkichwa. Banapita wapi? Devant ba PCR ya Sake, devant ba PCR ya Matanda, devant PCR ya Mugunga, wanajikuta na mundosho. Na hapa hapa utakuta mitembezeo yao ni ile ile ya kule, njoo wako wanatembezea kupaske ndani yao hawafunzwi hata kitu moja kuhusu circulation routière.
Bwana Christian, chaîne de télévision Isheja inakushukuru.
Na sisi tunakushukuru pia, bwana mpasha habari.
Tunawashukuru nyinyi nyote ambao mmeweza kufuata habari hizi kwenye Isheja TV. Acha niwaalike muweze kushare habari zetu na tuonane siku ijazo. Asante.